Salamu alaikum bwana. Bwana Yesu asifiwe kwa wewe ambaye ni Mkristo, lakini pia mambo ni aje wewe ambaye unanipenda na wewe ambaye umeichagua Alobo Vibes TV. Ni Mshambenga 911 mbele ya kamera za Alobo Vibe. Lakini leo nipo na warithi, aiza warithi, aiza masaksida wa mzee mzima Sebastian. Tabonga nao mawili matatu tujue kile ambacho tulikuwa tujui. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV. Mzee ni aje?
Poa.
Naanza na wewe kwanza hapa, au sio?
Ndio.
Nani majina vile?
Ya, mimi naitwa SKD Director.
SKD.
Ya.
Okay, labda kwa haraka haraka sana nimepokea taarifa nyingi sana kuhusiana na wewe ujio wako mpya. Labda kinachokutarajia kwamba na kinachokuaminisha kwamba unakuja kuwa mrisi wa Director Sebastian ni nini zaidi?
Ya, ufanyaji wangu wa kazi mzuri. Ya, na kujituma tu.
Labda kwa haraka sana ilikuwaje mpaka ukamit na mzee mzima Seba?
Ya, kwanza nilipenda kazi zake. Ya, zilinivutia sana na nikamwambia kwa maana hii kazi ni kazi ambayo mimi mwenyewe naipendaga sana. Ya, nataka kuwa mwanafunzi wako. Ya.
Au kupata changamoto malipo nini pale?
Changamoto ni nyingi sana. Ya, ila tunavumilia tu. Ya, kwa sababu ukitaka kujua kitu unatakiwa ujitume sana. Ya.
Labda kwa haraka haraka nitajie changamoto mbili tu ulizozipata.
Yani changamoto kwanza ni ya kwanza ni kutembea sana, alafu pili unakutana yani location, yani mambo kama eleweki eleweki, mnaweza mkapanga location ina wasanii afu wasifiki kwa ule muda. Yani mnajikuta kama mmetembelea bure. Ya, hiyo ni namba moja.
Wewe unahisi labda ni nini zaidi sana kilimshawishi Director Seba kukuamini na ukawa ni mmoja wa familia ya SB Brand?
Ya, cha kwanza aliniona mimi ni mchapakazi, ya najituma. Ya.
Labda jaribio la kwanza lile alikujaribu kwa lipi?
Jaribio la kwanza alinijaribu kwenye sherehe fulani hivi, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kutumika. Ya, ila aliniambia focus. Ya, utaweza.
Ilikuwa ni sherehe, labda sherehe gani?
Ilikuwa sherehe fulani kijiji cha F3. Ya, sehemu fulani tu pale. Tu eti mwanangu mimi nimebanwa nataka wewe uende. Ikabidi nimwambie mimi nitaenda. Ya, nitaenda kwa maana nataka kujua natakiwa nianze.
Ndani kule inasadikika undugu pia umehusika sana.
Kwenye undugu ule ni anko. Ya, ni anko. Ndio.
Ndarudi kwako sasa hivi, nisikae kinyonge na huyu mwamba faida ambaye amenizidi futi 4 hapa. Mshikaji yani ni tolo, sijui alikuwa anacheza basket. Mzee alikuwa anacheza basket awali.
Hamna, hapana.
Lakini mbona mrefu sana hivyo?
Ni majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu.
Naona ananiangalia hivi baba.
Kweli eh?
Anyway, labda kwa majina nani vile?
Mimi naitwa GM Niga, director ya.
Labda kwa haraka haraka sana GM Niga, ilikuwaje ukamiti na mzee mzima Sebastian?
Da, nadhani nikasema kwamba ni kama vile ndoto kwa sababu mimi nilishafanyaga hizi kazi za udirector, lakini nilifika stage nilikuwa nimekata. Lakini nilipokutana na Sebastian ni kipindi fulani hivi ambao alikuwa na shoot. Akawa ameniona akaniuliza, Nige nakuaje fresh? Mbona umepotea sana mwanangu? Nikasema hapana. Bado sijapata vifaa. Akawa ameniambia tuonane. Na ndio ilikuwa siku ya kwanza mimi kukutana na director Sebastian, tukawa tumepanga mkakati mzima na ndio tukaanza kazi. Yeah.
Labda wewe uliona changamoto gani zaidi sana ulizozipata sana? Zile changamoto ulizozipata yani ukasema naacha hii kazi ya udirector. Ulikutana na changamoto gani?
Changamoto ni kwamba unajua hii kazi bana, bila vifaa ni kazi bure. Kwa hiyo ilifika stage nikawa nimekosa vifaa. Yeah, ndio changamoto kubwa ambayo ilitumaga mpaka ikafika stage nikate kabisa yani kutumia kazi ya director. Ndio.
Ukakata tamaa. So baada ya Sebastian kukuapproach na akasema kwamba njoo, labda ni kipi zaidi sana mlisaini mikataba mle ndani?
Ya, pale tulisaini mkataba, mkataba upo. Unajua ni brand tena ni brand nene, kwa hiyo kusaini mkataba ni lazima, yani ni lazima. Yani
Mpo zaidi ya watu kama 9 za 10 pale. Labda changamoto mnazopitia pale kama familia moja katika SB Brand ni ipi?
changamoto kwamba ni kama vile ambavyo ushasema kwamba tupo watu wengi, lakini tunaangaliana sasa ule uwezo, kila mtu na uwezo wake. Kwa hiyo mpaka mimi nisainiwe pale SB Clever Brand nikaonekana kwamba mimi niko na level hii, ikawa nimeonekana kwanza niwekwe pale, na ndio maana nipo pale.
Mimi napenda kuwaita nyinyi warithi wa Sebastian. Labda wewe unahisi ni kipi zaidi sana kitasababisha kwamba niamini kweli nyinyi ni warithi wa Sebastian?
Nyinyi mtegemee kwamba vitu ambavyo tutafanya hapo mbeleni ni vitu vikubwa ambavyo nahisi kwamba vitapiga hata ile ambavyo Sebastian alifanya. Hii ni brand kama vile ambavyo nikwambia ni brand kubwa. Kwa hiyo vitu vyetu nahisi vitakuwa ni vikubwa tu hapo mbeleni. Yeah.
Wana mengi washikaji na wana safari kubwa sana ya kwenda kuanza, lakini mbali na safari kubwa sana wana mengi zaidi ambayo atatueleza. Labda pia undugu umehusika hapo kati kukuunganisha na Seba.
Undugu hapo kati? Hamna, mimi nahisi kwamba tu ni ule urafiki tu zaidi. Unajua siku hizi urafiki tuseme, sio kusema kwamba siku hizi duniani tu hapo urafiki siku hizi unashinda hadi undugu. Mimi na Sebastian tulianza kitambo. Kusota kwa mimi na Sebastian ni kitambo sana. Lakini ni hivyo tu, najua bwana kila mtu na neema yake na bahati yake. Kwa hiyo yeye ndo kama vile alitanguliwa kupata hiyo neema. Kwa hiyo ni kama vile ndo akawa amenishika na mimi akawa amenisogeza. Kwa hiyo naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo.
Labda neno moja kwa Sebastian kwamba mzee, nashukuru kwa kunivuta.
Naweza nikasema kwamba Sebastian Mungu ambariki sana kwa sababu ni wachache sana ambao wana moyo kama wa Sebastian. Hiyo ni kweli.
Labda uliwahi kuzunguka madirekta wengine wa ile kuapproach nini?
Hamna, sikuwahi kuzunguka, lakini nilikuwa tu najibeba mimi kama mimi tu, yani najitegemea mimi kama mimi. Sikuwahi kuzunguka lakini. Yeah.
Ngoja huyu jamaa sibai kinyonge huku. Okay bro, kuna moto wa mzee mzima Tolo, alafu kuna mzee mzima Spy hapa. Maana hapa mahome sawa, walikuwa wanakadiriwa Sebastian, sawa? Ukimsikia Sebastian unamsikia Spy, baadaye unamfuata Tolo, afu wengine unafuata. Labda wewe unaamini kwamba utaweza, aidha mtaweza kuwapiku hawa ambao waliopo sasa hivi?
Ya mimi siwezi nikajibu kwa haraka haraka, ila sisi kazi tutafanya. Siwezi nikasema eti naweza nikawapita au nisiwapite. Kwa maana kazi zenyewe zitakuwa zinajionyesha tu. Yeah.
Labda wewe kwa mara ya kwanza unaingia pale, ni kazi gani ulishiriki sana na idea zako zilihusika mle ndani ili watu waweze kuimprove?
Kwenye idea unajua mkikuwa kwenye brand moja lazima kuna mambo fulani fulani mtakuwa mnasaidiana. Yeah, hiyo vipo.
Wewe unahisi labda mapungufu gani madirector wengine wana mapungufu gani kwenye kazi zao?
Mapungufu, yani kwenye mapungufu bado sijakamatilia vizuri vizuri, lakini mapungufu naona ni mengi. Yeah, kwa maana tukianza kuyataja leo hapa tunamaliza mpaka kesho. Yeah, kwa maana kila director waga na mapungufu yake, lakini kuanza kuyataja mpaka tena umwangalie kwanza vizuri vizuri sana. Yeah.
Hebu mwambie neno moja mzee mzima Sebastian.
Mimi nitamwambia nampenda sana na nashukuru sana kwa support yake mpaka sasa hivi nilivyo hapa. Yeah.
Ili swali nalirudisha kwa mwamba faida huyu hapa ambaye kidogo sio hata mkono wangu unayumba huku mwake da. Leo nimekutana na warefu, najitaga mrefu ila hapa kuna Tolo mmoja. Anyway, kuna Tolo, sawa? Kuna mzee mzima Tolo, alafu kuna mzee mzima nani pale, Spy Mkorofi, na baadaye wanafuata wengine. Huu moto vipi, mtaweza kweli kumudu kweli?
Huo moto mimi nahisi kwamba tunauweza kwa sababu hizi ni kazi bro. Na nahisi kwamba kazi ndo zitajiuza zenyewe. Sio kusema kwamba tuseme sana sijui nini na nini, hapana. Kazi zenyewe ndo zitajiuza. Lakini mimi nahisi kwamba eti huu moto wa sijui wa Tolo na Spy tunaweza kuzima. Hiyo uwezekano upo kwa sababu vichwa vimejaa bro. Vichwa vimejaa. Kwa hiyo kuhusiana na idea hiyo tutakuwa tunajua jinsi tutakuwa tunafanya, ili mradi tu tufanye vitu bora yani.
Okay, labda kwa haraka haraka sana, sawa? Ni kazi gani wewe unahisi ulifanya pale kwa Sebastian na ika improve na ikasema kwamba da, umwamba nikimwacha anaweza? Maana pale naamini mkiwa kama vile kundi, mnafanya vitu vikubwa na vikubwa zaidi, na mkifanya vitu kama kwa ushirikiano huo ni vikubwa, na idea ikitoka kila mmoja anasupport. Sasa idea huyu jamaa au mwamba kali. Labda unahisi kazi gani kubwa sana ulifanya pale mpaka Seba akasema huyu hapa mrithi wangu?
Ya kama vile ambavyo nikutana nimekuambia kwamba ile ni brand kubwa. Kwa hiyo pale kuna nyimbo nyingi ambazo zinaingia pale kwenye brand. Kwa hiyo hata nyimbo zikifika pale kuna nyimbo ambazo tulikuwa tunapewa, bwana hizi za kwenu msikilize. Tunasikia idea tunapanga, hizo idea tukishapanga ndo tunampa mwamba na shoot. Kwa hiyo ni kazi yetu. Nikafika stage jamaa kutuaminisha kwamba eti hata nikiondoka nikiwaacha nyie hapa mtanyosha ya mambo. Kwa hiyo mimi nahisi hapa kuna changamoto sana kuhusiana na hilo swala la kusema kwamba eti la idea tunafanya vitu konki na imani tutafanya vitu konki.
Labda ni wimbo gani ulipokea pale SB Clever na ukasema huu hapa na mpaka sasa hivi unafanya vizuri, ambao SB Clever alihusika?
Mzee, unajua hii ni kazi, na kama ni kazi mimi naweza nikasema kwamba aliyeshoot ni Sebastian. Kwa hiyo vya Sebastian tumwachie Sebastian, na vya GM Niga tumwachie GM Niga, na vya SKD tumwachie SKD. Kwa hiyo pale ni brand, kila mtu anajibeba yeye kama yeye. Kwa hiyo vya Sebastian naweza nikasema kwamba tuachane navyo, tuangalie kwanza vya kwangu mimi. Yeah.
Unazungumzia vya kwako hivyo?
Vya kwangu mimi pale kusema
Yaani zile idea ulizochomeka ukasema hii hapa, hii ya kwangu hii.
ambazo nimefanya na Sebastian au ambao nimefanya chini ya brand ya Sebastian. Pale nimefanya ngoma kama mbili hivi. Pale nimepiga ngoma moja na Solution Music pamoja na Emoda. Nimefanya pale na sasa hivi naona nafanya vizuri.
Pale nishafanya nyimbo kama mbili na moja na True Music, nahisi hivyo kama mbili na Kila Music. Kwa hiyo nahisi kwamba ni nyimbo ambazo mtu ukiangalia unasema kweli hapa pana mtu ambaye hapo mbeleni atafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo kwanza ndo ziko hapo hapo kwangu niseme hivyo.
Okay, labda kwa haraka pia neno moja kwa wale ambao wanakusubiri wewe baada ya Sebastian kuondoka.
Ni kusema kwamba wajaribu kunipush kwa sababu nahisi kwamba mimi nitafanya vitu bora tu kwenye brand ya SB Clever Brand. Nadhani kwamba wanisaidie kunisupport sana ili mradi na mimi nifikie malengo ya.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana bro.
Okay. Baada ya Emoda kwenda baba. Wewe unahisi nini zaidi sana Emoda atakusupport?
Siwezi nikajua kwa sababu Emoda, ukiongelea Emoda yani ni tofauti sana na mimi. Yeah.
Emoda lakini alikuwa ni mojawapo mshauri pia ndani ya SB Clever mle.
Huenda alikuwa ni mshauri lakini mimi namtegemea sana Sebastian. Ya, kwa sababu ndo mtu ambaye niko naye sana kwa ukaribu. Ya, kila sehemu akikuwepo Sebastian lazima mimi niwepo.
Genius ni mojawapo wa mtu ambaye anahusika na picha pale, as a photograph nzima, yeye ni mtu wa photograph. Wewe unahisi nini kimemweka pale zaidi sana?
Ya, Genius kitu ambacho kimeweka pale, kwanza aliona brand ni kubwa na akasema mimi na uwezo wangu nataka nije tushare wote pamoja, ndo akafika pale SB Clever Brand. Ya, na akapokelewa na ndio hivyo anaendelea kufanya kazi. Ya.
Labda neno moja kwa wale ambao wanakusubiri wewe kama wewe SDK.
Ya, mimi niwaambie wazidi tu kutazama tu. Ya, wazidi kufuatilia mambo ya SB Clever Brand, ya SKD nitafanya mambo mazuri. Ya, kwa sababu kuna moja nimesharipua na naamini ile kitu itanipush.
Kitu gani?
Ya, ni nyimbo fulani kutoka kwa wana Tuza ambayo nyimbo ambayo nilishoot siku hizi tu mbili. Ya, nikizani inaweza ikapanda hewani.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante.
Mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante kwa ulikuwa nami mwanzo mwisho. Nilikuwa na warithi wa mzee mzima Sebastian ambao wamefunguka mengi ambao tulikuwa tujui. Wametokea hapa na hapa na pale, walivyokutanana na mzee mzima, alivyo approach. Sebastian ni mtu ambaye amekuwa na moyo wa tofauti sana kwa watu, lakini pia kwa wana. Ana namna fulani anavyoku approach, ana namna fulani anavyokutema, lakini pia ametusababishia kutuachia jembe mbili hizi hapa. So stay tuned kupata kazi za washikaji, na sisi kama timu nzima Alobo Vibes hatutokuwa mbali kukuhabarisha kuhusiana na hawa jamaa. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Alobo Vibes TV, Mungu ibariki SB Clever Brand. Bye bye.